Ah, wakuu. Nikapelekwa ka site kengine sasa. Sasa hiyo site ilikuwa tuko watu wawili tu. Kwanza hiyo site ndio nilipelekwa ka night shift. Ka night shift tuko watu wawili, tunakaa kwa reception, mmoja anapiga patrol usiku. Unaona? So kupelekwa huko jamaa mwingine nikapatiwa jamaa mwingine Mpakistan. Hiyo ni apartment. So nika apartment kadogo, kuna zile nini studio kama bed sita mtaa ndio zinaitwa studio huku. So kuna maparking nini, kuna place ya shisha. Ah, huyo jamaa akaniambia, "Kim, yenyewe umelalisha sana, uko na ujinga sana. I thought you are clever." Ah, mi kusikia hivyo na shindo, huyu jamaa ananiambia mambo gani tena? Kumbe huyu jamaa ananichanua, ananiambia wacha ujinga, hizi parking zote ziko free. Tunaweza ziuza. Ah, mi nikaogopa sana, nikamwambia ai ai wewe, hiyo mimi siwezi. Akaniambia wacha nikuchanue mkuu. Uko na ujinga sana, wacha ufala. Kuna pesa hapa lakini hauzioni, wewe umelalisha hapa tu. Akaniambia, nikamwambia mkuu nichanue, haina noma, haina noma, tumekuja kutafuta pesa in any way ikipatikana, isipokuwa illegal way tutaikula vibaya sana kutuma mtaa na tusanitize watu. Akaniambia hizi parking tunaweza uza, na akanicholea mpaka vizuri sana. Alikuwa jamaa mjanja sana. Kuna watu wajanja hii dunia mpaka kukuliko. Ah, huyo alikuwa mjanja, lakini ujanja yake iliishia mahali pabaya sana. Ujanja mingi si kitu poa, yaani ndio unasikianga kila kitu mingi ni poison, ni mbaya. Na tukaanza kuuza maparking nini, kumbe kuna wale wa day shift walikuwa rada yetu sana. Jamaa ametupigia hesabu Muhindi. Ah, Wahindi, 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 Wahindi ni watu wabaya sana. Ametupigia hesabu akaona hawa kuna deal wanachapa huku, akaita ya supervisor nini nini, hawakujua. Sasa siku moja huyo jamaa akakuja na nini na ukali, akatubadilisha site, akabadilisha huyo jamaa site pap, the same day akaleta deliver ni mtrain, nikamtrain, mi sina ubaya, lakini nikaogopa sana. Na juu ilikuwa tarehe 1, tushalipwa pesa ya parking, kila mtu alikuwa na mtu wake. We mi nikamchapia, nikampigia huyu jamaa wangu, nikamwambia wewe, juu tulipokea pesa ya parking juzi, wewe pigia huyo jamaa, alikuwa Muomani, mpigie umuitishe, umrudishie pesa yake na umwambie asipaka hapo tena, juu itakuwa noma sana, ikijulikana ofisi tutaterminatiwa. We kumbe jamaa hakufanya hivyo. After siku 2, aijaijaia, mimi na mimi nikaitwa, nikaambiwa site zimechenjiwa. Mimi client wangu alikuwa Muhindi, nikajua huu Muhindi atanichomea vibaya, nikampigia the next day pap, nikamwambia buda, ona ni aje, niko site fulani nimechenjiwa jana, wewe fanya hivi, kujia do zako. Ah, Muhindi ni nani? Hawezi kukuachia pesa. Ilikuwa sijui 250, 250 huku. Ah, akakuja na nikamwambia sasa, kutoka leo usiwahi paka hapo, deal imeisha na imekufa. Juu ukipaka hapo mi utanitumanifutwe. We, kumbe jamaa wangu alicheza vibaya.